Naamini tuko vizuri sana. Karibu tena kama kawaida tuko kazini na tunaanzia pale ambako ukweli ni kwamba tuliishia, na nishukuru sana kwa wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia moja kwa moja kuhakikisha kwamba mna subscribe na mmeendelea kuitengeneza familia hii kubwa ya Dream Online TV katika kukupa na kupata taarifa zote mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini pia ambatana nami moja kwa moja kuhakikisha kwamba unaacha maoni yako kwenye taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ninayekaribisha moja kwa moja, ungana nami tuweze kufahamishana kinagaubaga kuhusiana na kile kinachoendelea kuchukua nafasi. Meneja Jamali Kisongo ambaye anawasimamia wachezaji Mohamed Ibrahim na Paul Bukaba wa Wekundu wa Msimbazi Simba walienda kwa mkopo katika klabu ya Namungo, amefichua kuwa Namungo inafahamu kila kitu ambacho kuhusu wachezaji hao, huku wakidai hawajagoma kama inavyosemwa hapo awali. Kwa kuna taarifa kwamba Mo Ibrahim pamoja na mwenzake Paul Bukaba ambaye awali walienda kwa mkopo kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waligomea kujiunga na klabu na timu hiyo katika mazoezi mara baada ya likizo ya corona. Lakini ikoje hii? Nini ambacho kinaendelea? Unaweza ukaweka bayana moja kwa moja. Uongozi wa Namungo pia hivi karibuni umesema kwamba wachezaji hao hawako tena katika mipango ya usajili kutokana na utovu wa nidhamu walioonyesha kwa kutoungana na timu licha ya kupewa wito mara kadhaa. Akizungumza na vyombo vya habari, mmoja kati ya viongozi hao, lakini pia kupitia kwa meneja wa wachezaji hao Jamali Kisongo, amesema kuwa kitendo cha uongozi wa Namungo kusema kuwa wachezaji hao wamegoma sio sahihi kutokana na ukweli kwamba kuna taarifa zinazosambaa kuhusiana na wachezaji hao kwamba wamegomea kujiunga na timu hiyo, lakini uongozi wa Namungo pia umekuwa kimya kutoa majibu ama majawabu kuhusiana na ukweli juu ya jambo hilo. Lakini kuhusiana na kinachoendelea, Kasongo anaweka bayana na anasema, unajua hawa watoto ni kama walikuwa mapumziko toka Februari kisa corona, walivyotakiwa kurudi walishindwa kwa sababu hawakuwa na mishahara, kwani toka Februari walikuwa wapo nyumbani tu. Nilipigiwa simu na meneja wa Namungo kwamba hawajaenda, ndipo nikawatafuta hawa vijana. Mohamed Ibrahim aliniambia sina viatu na nauli pia, na ukiangalia kweli kwa sababu toka Februari hawakuwa na mishahara. Haya amesema Kisongo. Lakini wakati huo huo amesema mchezaji huyo alimwambia hata akipata pesa robo ili aweze kununua viatu na fedha nyingine aache nyumbani, basi atakwenda kambini kwa sababu hali ilikuwa inaonekana kuwa dhoofu. Alikuwa anafanya mazoezi kwa muda wote, hivyo hakuwa na vifaa. Aliniambia ni kamwambie pia meneja wa Namungo kwamba kuna jambo hili, lakini amesema atamshirikisha katibu, lakini kawa kimya mpaka muda huu. Meneja huyo pia amesema hakuishia hapo, kwani alimtafuta Paul Bukaba na pia alimwambia kwamba hajapata taarifa ya timu kuingia kambini. Upande wa meneja Namungo anasema gari limetokea Dar es Salaam likiwa na wachezaji wachache, na waliandikia katika kundi la WhatsApp kwamba usafiri upo, lakini pia mtu ambaye ajiandae, halafu akaacha mambo yakaenda hivyo, kwa sababu hakuna ambaye aliweza kutoa taarifa kwamba ameshakwisha kujiandaa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tukakubaliana na meneja kwamba watatuma nauli waende, lakini baadaye baada ya siku mbili zikatoka taarifa kwamba wachezaji wangu, kwa maana kwamba yeye kama meneja hawajulikani walipo. Hili ni swala ambalo linaniumiza sana kwa sababu wanaonekana watovu wa nidhamu, kitu ambacho sio sawa. Hayo ni taarifa ambayo anaitoa Jamal Kisongo kutokana na kile ambacho binafsi akiweka bayana kuhusiana na huu mkanganyiko uliojitokeza baina ya wachezaji hawa wawili. Namzungumzia Mo Ibrahim, lakini pia mwenzake Paul Bukaba ambaye kwa kiasi kikubwa hawa walikuwa na wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba kabla hawajatolewa kwa mkopo kukipiga katika klabu ya Namungo ambayo imepanda kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 19 na 20 na inafanya vizuri kwa nafasi ya 4 kwenye msimamo akiwa na alama zao 51. Hii ni moja kati ya nafasi pia ambayo wameweza ku maintain, na tangu kusafiri kwao kutoka Lindi kwenda Tanga pale ukipiga dhidi ya Coastal Union hawakuwa na wachezaji hao, na taarifa ziliibuka nyingi sana kuhusiana na hawa wachezaji, lakini hakujawa na majibu ya moja kwa moja.
Ameongeza kusema kwamba uongozi wa klabu ya Namungo hawataki wachezaji hao ama hawataki wachezaji hao, basi malizane vizuri kwa kuwalipa mishahara iliyosalia na mambo mengine yaendelee. Hii ni moja kati ya kauli anayoitoa meneja huyu kutokana na kile ambacho binafsi ameweza kukishuhudia, lakini pia kukipitia kama sehemu ya mchakato mzima wa kile kinachoendelea, na nikawa natazama tazama kuweza kushuhudia pia kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kimechukua nafasi, kuweza kuona mchakato mzima namna ulivyokwenda, upande wa Namungo ana respond vipi, nini ambacho binafsi kwa upande wa Namungo anakiona kinaweza kafaa kama sehemu ya mustakabali kwa hawa wachezaji ambao wamekosa, na nadhani nikasema kwamba wamekosa kujiunga ama wameshindwa kujiunga na timu hiyo, lakini baadaye yanatoka maazimio ambayo kwa kiasi kikubwa yanaonekana kuwa upande wa Namungo ni kama kuna sehemu walikwama, lakini pia upande wa mchezaji wa wachezaji wenyewe ni kwamba walikwama kutokuwa na taarifa za moja kwa moja na viongozi wa timu yao mpaka pale ambako meneja aliwatafuta na kuweza kufanya consultation ambao binafsi inafikisha kwenye utovu wa nidhamu na kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Kumesha kuwepo na hiyo taswira kwamba wachezaji wamekuwa na utovu wa nidhamu na wameshindwa ama wamekataa kujiunga na timu, na hivyo timu haiwatambui, ni kama wataachana nao sasa msimu ujao wa 2021, na hii itaweza kawa ni mbaya zaidi kwao kwa sababu inaweza wakakosa timu ya moja kwa moja kujiunga nayo kwa sababu hawajaachana vyema na uongozi wao huo ambao wapo nao, na hii huenda pia ikawa ni taarifa ambayo si nzuri sana kwao kwa sababu ya namna ambavyo kama wangemalizana vizuri nadhani ingekuwa na mashiko kidogo kwa upande wao, na ingeweza pia kuwatengenezea nadhani taswira nzuri hata kwa baadhi ya timu zingine mbalimbali ambazo zimeshakwisha kushuhudia kipaji chao na kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo nadhani hii inaweza ikawa ni taswira isiyo nzuri sana kwa upande wa wachezaji, na kama kuna timu itakuwa inawahitaji huenda ikapata wakati mgumu kuweza kutambua ni wachezaji wa aina gani ambao wanashindwa kuobey baadhi ya sheria lakini kufuata utaratibu. Lakini naona meneja anataka kuweka sawa kuhusiana na hili swala, licha ya kwamba nadhani kama atakuwa amechelewa mpaka taswira hii inafikia umma. Watu pekee ambao nadhani wana uwezo wa kuibadilisha hii taswira ni Namungo, ambao ndo wahusika waliotoa taarifa ya awali kuhusiana na kinachoendelea na hawa wachezaji, na hata alipoulizwa alieleza kwamba hawapo na hawa wachezaji. Namzungumzia Mo Ibrahim pamoja na Paul Bukaba. Watu wanajiuliza kwa nini wawe wao peke yao na sio wachezaji wengine, na mara zote pia hili limekuwa ni swali kwa baadhi ya watu pia ambao wamekuwa wakijadili kuhusiana na taarifa hii, na hii huenda ikawa ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaendelea kuwaweka katika wakati mgumu pia wakaweza kupata huu mjadala vizuri ama kwenda kwenye huu mjadala vizuri kadiri ambavyo hili swala linaendelea kuzungumzwa na kuendelea kupata mustakabali wake wa moja kwa moja. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kulichangia hili kwa kuniandikia maoni yako hapa kuhusiana na kile unachofikiri kwamba kinaweza kuwa mustakabali wa hichi kinachoendelea ama kikawa suluhisho la hichi ambacho kinachukua nafasi kwa sasa hivi kuhusiana na Mohamed Ibrahim pamoja na mwenzake Paul Bukaba ambao awali walikuwa ni wachezaji wote wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya maamuzi ya kuwatoa kwa mkopo hayajachukua nafasi. Mara baada ya hapo ni kwamba wamekipiga Namungo kwa mafanikio makubwa, kwani walikuwa katika kikosi cha kwanza mara zote wakati Namungo inapocheza, na walikuwa na wachezaji muhimu pia pale wanapoingia na kuweza kubadilisha matokeo hata mtazamo wa mchezo. Nini ambacho kimewakumba? Unadhani kuna nini ambacho kinachukua nafasi baina ya wachezaji hawa? Lakini pia unadhani kuna chochote ambacho kinaweza kuwa sababu ya hichi ambacho kinaendelea kwa upande wa uongozi wa Namungo, lakini pia upande wa wachezaji wenyewe? Unaweza pia ukaniandikia hapo kwenye comment. Baada ya hapo mimi nitayapitia maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Ilikuwa sehemu ya wale ambao wameungana na familia hii kubwa ya Dream Online TV na upata na kupokea taarifa hizi za kimichezo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Anazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara na mengine mbalimbali. Ungana nami tena katika uchambuzi mwingine wa taarifa mbalimbali ambazo tunazo na tayari tumeshakwisha kukuandalia moja kwa moja, na naamini utaendelea kuzifuatilia moja kwa moja video hapa, kisha kwamba una subscribe na kukaribisha wengine mbalimbali ambao wapo na hawafahamu ni wapi kupata taarifa hizi mbalimbali. Hapa ndo sehemu sahihi ya kupata taarifa zote hizo za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi nyingine Ni kuhakikishia mazingira mazuri ya taarifa zingine mbalimbali ambazo utaendelea kuzipata.